Uhali gani mwanafamilia wa Ayoma TV, karibu tena katika TV yako pendwa ya Ayoma Media on YouTube channel na Ayoma TV on Instagram. E bana, nikiwa katika pitapita zangu nimepita moja kati ya maeneo ya Tabata, tukiwa Tabata Mataa. Pita katika pitapita zangu nimekutana bwana na wananchi wana Yanga majira haya ya usiku. Hapa wana jambo gani katika eneo hili la Tabata? E bwana, mambo vipi?
Safi vipi ndugu yangu?
Ya, freshi. Ningependa ujitambulishe ili Watanzania wakufahamu kwa majina yako. Kuna wengine wanakutambua kwa sura ila kwa majina hawakufahamu. E bwana, kwa majina yako kamili unajulikana kama nani?
Mtazamaji wa Ayoma TV, naitwa Frank, mwanachama wa Yanga Afrika na ni mdau wa michezo kwa ujumla na timu ya taifa.
E bwana, Bwana FRANK YANGA, usiku huu maeneo haya kuna lipi hasa ambalo limewafanya ninyi wananchi muwe katika maeneo haya, na hususan mkiwa mmevalia jezi zenu za wananchi?
Sisi tukiwa kama wanachama wa Yanga Afrika, tarehe 28 tuna mechi yetu na Mtani, kombe la Azam Federation. Kiukweli wenzetu TFF waliamua kuipeleka mechi Mwanza, hatujakataa, na ndio sasa hivi unavyoona tuna organize gari yetu kufika hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kufanya fujo ambayo haitaumiza, fujo ya kiushabiki, fujo ya kiwanachama. Nimetimiza jambo langu nikiwa kama mwanachama wa Yanga Afrika, ndio kuifuata Yanga Mwanza.
E bwana, wananchi wanajidai kwamba wanaenda kufanya fujo ambayo haijawahi kutokea Mwanza. Ni fujo ipi haswa hiyo ambayo nyie mnaifungia safari kutoka hapa jijini Dar es Salaam mpaka viunga vya Mwanza CCM Kirumba?
Ni fujo ya kiushabiki tu. Unajua shabiki bwana, fujo zake ni kushabikia timu yake, fujo zake ni kuwahi viwanjani mapema, fujo zake ni kukata tiketi mapema, fujo zake ni kuwa mchezaji wa 12 pale timu yake inavyofanyaje, inavyoenda kucheza. So unavyowaona wote hao unaona ni mashabiki wa Yanga ambao wanasubiri gari yao ambayo ni aina ya Costa kali kabisa. Tukitoka hapa na uhakika mpaka saa 4 kesho tutakuwa tumefika Mwanza. Sana sana tutachokifanya hapa ni kumtanguliza Mungu mbele, hayo mengine tutakutana nayo mbele, ni Mungu tu atakayejua. Kwa hiyo tunaomba watu wanachama wa Yanga waliokuwepo Mwanza na viungo vyote vya Mwanza, tunaanzia Shinyanga kuikamata yote Mwanza, watupokee kwa shangwe zote, kwa sababu tuna uhakika mwaka huu Yanga tumekubaliana hatuachi kitu. Yeah.
E bana, umesema mnaenda kufanya fujo, lakini ikumbukwe semaji la Kafu Ahmed Ally tayari yeye alishakwisha kuzianza vurugu muda mrefu tu akifanya hamasa katika viunga tofauti tofauti vya jijini Mwanza, lakini kwa upande wenu ni kama mmesinzia hivi. Sasa ni fujo gani ambayo itakuwa na upinzani kwa Ahmed ambayo yeye tayari yupo katika eneo husika na anakusanya kijiji chake?
Bahati nzuri mimi niko kwenye magrupu mengi ya Yanga na Simba humo monimo. Kuna kipindi fulani Ahmed alikata moto kwa ajili ya hii ligi iliyoisha ambayo inaendelea kuisha, ligi ya Tanzania bara ambayo mpaka sasa hivi 99% bingwa ni Yanga Afrika. Kwa Ahmed Ally alikatia moto pale. Alipokatia moto pale, mashabiki wa Simba wakawa wanamuhoji, sasa kama unakata moto katika ligi bado tuna FA, kwa nini usianzishe propaganda kwa ajili ya mashabiki kwenda, kwa sababu Yanga wametuzidi kila kitu. Ndio kama ulivyoona jana kaanza tena zile propaganda. Lakini waambie tu mashabiki wa Simba wanajua kinachoenda kuwatokea Mwanza, kwa sababu ukiangalia uhalisia kwa mchezaji mmoja mmoja, uhalisia wa mchezaji mmoja mmoja, yaani mechi tumeenda kuishinda mapema mno. Na ndio maana Ahmed alichokifanya akiwa kama msemaji wa Simba, yaani msemaji wa Simba mbanapua, lazima ahamasishe ili kibarua chake kisije kikaoza nyasi.
Ahmed amekiri na katika mkutano waliofanya siku ya jana amesema ni ngumu kuupata ubingwa wa Tanzania bara ligi kuu, lakini amesema wao kama timu walikuwa na malengo ya kubeba makombe yote matatu, lakini wameanza na kombe la kwanza la Mapinduzi, la pili la ligi kuu ili wamelikosa, lakini la tatu ni hili la Azam Sports Confederation. Lakini wamejinasibu kwamba hapa wanahakikisha wananchi hawachomoki.
Wewe unajiamini wapi kusema kwamba hili mnakwenda kulichukua?
Kwanza ni shukuru wale walioandaa mashindano kuichagua Mwanza. Yaani kile kitendo tu cha kuichagua Mwanza tayari wameipeleka Yanga nyumbani. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, historia ya Yanga na Simba Mwanza, watu wa zamani, wachezaji wa zamani, mashabiki wa zamani, historia wanaijua. Kiukweli hatutafeli kwa hilo, wala hatutathubutu kufeli kwa hilo. Kiukweli niwaambie mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia, Mwanza ni mbali kwa kwenda na kwa kurudi. Watachoambulia Simba mashabiki wao ni ile tu kupiga picha na yale mawe ya kule Mwanza na kubeba tu samaki nyingi, lakini kuja na kombe hapa, hiyo hatuwezi kuwaruhusu tukiwa kama wanachama wa Yanga.
Lakini ikumbukwe historia inambeba sana mpinzani, inamaanisha Simba. Pindi mnapokutana naye katika michuano hii ya Azam Confederation, ni mara nyingi pindi mnapokutana naye mnakuwa mnapoteza. Tukizungumzia msimu ulioisha pia alitoka kuchukua ubingwa mikononi mwenu, lakini nusu fainali iliyopita mlikutana naye pia mlichezea kichapo cha bao 4-1. Unaiona Yanga hii ikienda kumchakaza mnyama katika nusu fainali hii ya tarehe 28?
Kwanza nimefocus sana kwa kikosi changu kuanzia ligi inavyoanza ya ligi kuu ya Tanzania bara, hatujapoteza mchezo hata mmoja. Simba kashapoteza sana, kasha draw sana, na ndio maana unavyoona sasa hivi mashabiki wa Simba wengi sana washakubali Yanga ni bingwa wa ligi kuu. Kama umekubali Yanga ni bingwa wa ligi kuu, wewe unashindwaje kukubali Yanga ni bingwa wa FA Cup? Kwa sababu gani? Nia tunayo, uwezo tunao, alafu wachezaji tunao, viongozi tunao. Umeelewa? Mashabiki ndo kama hivyo unavyotuona sasa hivi tunatoka hapa Dar es Salaam kuifuata timu yetu Mwanza. Kitu gani kitachokufanya wewe usikubali Yanga sio bingwa wa ligi hii? Kitu gani kitakufanya wewe Yanga sio bingwa wa hii Azam ya FA Cup? Ni jambo la kukubali tu, ila anachojua mfamaji aishi kutapatapa. Niwaambie tu mashabiki wa Simba wakubali msimu Yanga wana kikosi kibora. Wakubali Yanga wana uongozi bora. Wakubali Yanga wadhamini wetu wamewekeza kuwa na wachezaji tu wale. Yaani Kibangala tu kwa Simba unaweza kainunua Simba yote. Yule yani Kibangala tu unaweza kuinunua Simba yote na chenchi inabaki.
Frenki, lakini tunawakosa wachezaji ambao katika mechi takriban mbili wameonyesha ubora mkubwa na kiwango kikubwa. Namzungumzia Dickson Ambundo na Saido Ntibazonkiza, ambapo Dickson amekuwa na mwendelezo mzuri wa performance yake, tukianzia mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans ambapo alifanya maajabu makubwa ya kuiweka Yanga katika nafasi nyingine tena ya kupachika mabao. Lakini tukizungumzia pia mchezo uliofuata mtawaliwa dhidi ya Mbeya Kwanza, akifanya maajabu mengine tena Dickson huyu huyu Ambundo. Lakini pia tukimzungumzia Saido Ntibazonkiza, hawa wote ni wachezaji muhimu sana katika klabu ya Yanga, lakini tunakwenda kuwakosa katika mechi hii ya nusu fainali. Hauoni kwamba Yanga imefanya maamuzi ambayo inaweza ikaigharimu timu?
Kwanza ni waheshimu wale wachezaji kwa sababu mimi nawafahamu na nawajua. Hilo la kwanza. La pili pia ni wapongeze viongozi wa Yanga waliofanya usajili mzuri. Unajua ukishakuwa na kikosi kipana, hata kama inatokea tatizo la mchezaji kuumia, mchezaji kuwa na haina ambayo imetokea juzi, watu wengine wana recover, mambo yanaendelea. Sio kwamba wachezaji wawili eti wamekosekana kwenye timu sisi tukate moto, hapana. Hiyo ilikuwa ni Yanga ya zamani, sio Yanga hii unayoiona sasa hivi. Hiyo ni pongezi tu kwa aliyefanya ule usajili wa mwenyekiti wa Yanga akishirikiana na bodi ya ligi, bodi ya wadhamini pamoja na mwekezaji wetu. Kiukweli walifanya jambo zuri. Kama sasa hivi unavyoona tukikosa wachezaji wawili watatu, timu ina recover na inapata ushindi. Kama sasa hivi ukiangalia kwa kidunia nzima, timu ambayo haijafungwa ni Yanga Afrika. Sawa? Kwa hiyo hata wewe mwandishi unayenioji kwa sasa hivi, siwezi kujua hata kama unacheza ile miamala ya kubeti, siwezi kujua kama utaiwekea Simba, utakuwa unaliwa hela yako sasa, kwa sababu utakuwa unaiwekea timu ambayo tayari imeshapoteza michezo mitatu kwenye ligi, alafu uikatae timu ambayo haijapoteza mchezo wote kwenye ligi, nitakushangaa sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki, sisi tunakwenda kuitoboa pale Mwanza, tena sio idadi ya goli moja, kuanzia goli tatu na kuendelea. Kitakachowasaidia Simba ni kutupeleka timu tu.
Ni kikosi chako kipi ambacho unaona kwamba hiki kikianza ikiwa ni first 11 kitakwenda kumaliza mchezo katika dakika 45 za kwanza kabisa, yani zikimtepetesha mnyama katika uwanja wa CCM Kirumba?
Kwa Simba hii hata wale wanakaa benchi wale Wale wote wanaokaa benchi wakiambiwa leo waanzishe mechi, tunakwenda kutoboa hii mechi, kwa sababu sioni Simba ambayo ina nguvu, kwa sababu sasa hivi staili ya Simba tushaikamata.
Lakini nikukatishe Frenki, ukumbuke ligi kuu mmekutana mara mbili, lakini hakuna mlichokiambulia zaidi ya draw. Muda huo mkiwa katika performance bora zaidi. Sasa mnayaona matokeo kwa sababu huku hakuna draw, na kama mtenda draw aidha ziongezwe dakika 30 au tuamue matokeo kwa mikwaju ya penalty. Sasa Yanga unaiona yani ikianzisha hilo benchi unalolisemea itakwenda kupata matokeo katika dakika 45 za mwanzo kabisa.
Kilichowasaidia Simba ni mechi ya ligi inakuwaga ukitoa sare manake mnaondoka nyumbani, hamna kinachoendelea. Hii mechi haina draw. Manake lazima mmoja atoke ili mwingine aende finali. Kwa sasa hivi kwa kikosi changu nilichokiona, Simba siwezi kumfikisha dakika 90. Kwa sababu gani? Vikombe vyote tulishakubaliana na viongozi kwamba vikombe vyote vinakwenda Jangwani, kwa sababu kuna miaka minne mfululizo tulikuwa tumefanya vibaya. Kwa sasa hivi tumeamka na mashabiki, ndio maana sasa hivi hata ukiangalia viwanjani mashabiki wa Yanga ni wengi sana, kwa sababu tayari washaisoma timu yao, wameshaiangalia timu yao, washaona mapungufu yalikuwa yako wapi, na sasa hivi wameshayadhibiti. Sasa hivi tukitaka kufanya usajili tu wa haraka haraka ili Yanga ikacheze mashindano ya kimataifa, ni sasa na nani, mchuzi unaweka chumvi tu. Yaani mchuzi umeandaa kwa gharama kubwa, chumvi yake ni kidogo tu. Simba wao lazima wabomoe kikosi yote, kwa sababu wachezaji wengi ni wazee, wakina Onyango, wakina John Bocco, wale maji ya jioni yale. Leo hii tunajazia tu. Leo tunaweza kumwambia kiongozi wetu tunataka striker tu na labda goalkeeper kumsaidia labda ambaye siku ambayo ameumia, lakini sio kwamba hizi tukosoe kikosi kama mwaka jana tulichobomoa wachezaji 16. Hapana, timu yetu imeimarika, na sana tumshukuru Profesa Nabi kwa sababu ameonyesha yeye ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu.
Bana, huyo ni FRANK YANGA akijinasibu na timu yake ya Young Sports wakisema kwamba wanakwenda kumaliza mechi katika dakika 45 za mwanzo kabisa. Sasa nimuombe tu atume salamu kwa wana Msimbazi waliokwisha kutangulia Mwanza, mechi ikitarajiwa kuchezwa tarehe 28. Tuma salamu kwa wana Msimbazi kwamba ni kipi kitakachowakuta katika tarehe hiyo ya 28 siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili, huku mechi ikienda kutamatishwa na dakika 90 zitakazoamua kwamba ni Yanga ndo atapita kwenda fainali au ni mnyama ndiye atakayepita kwenda kwenye fainali ya Azam Sports Confederation.
Mimi niwaombe tu mashabiki wa Simba, sisi wote ni binadamu. Kama mimi sasa hivi nimewacha watoto wangu nyumbani, naenda kuishabikia timu yangu ya Yanga Afrika. Nimeacha familia yangu na wengine mashabiki wa Yanga wameacha familia zao nyumbani. Leo tufike pale CCM Kirumba muanze kuwasha moto ule uwanja na ujua tunaungua wote. Kwa hiyo hatutakuwa tumefanya kitu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Simba, hizi tabia za kuwasha moto waziache, tucheze football. Tucheze mpira basi.
Bana, alikuwa ni FRANK YANGA akijinadi bwana. Wana Msimbazi wawache tabia ya kuwasha moto.